Kuna swala la ambalo limezua mjadala hivi sasa kuhusiana na tume huru, wengine wakisema katiba kwanza, wengine tume huru.
Kuna tatizo kubwa, naona kuna marumbano, sijui kwa nini, mimi sielewi.
Kwa kupata habari za siasa kitaifa na kimataifa, makala, historia za viongozi, hakikisha umelike, subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia kwa updates zote tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja la Paparazzi TZ. Asante.
Kwa hiyo kukaa pamoja na kuanza kujadili haya ni muhimu sana. Wametoka pale, wameunda task force, kazi yake itakwenda kuandaa sasa mawazo, kisha atapeleka kwenye baraza lao hilo la vyama vya siasa. Wakikubaliana, rais yuko tayari, watakwenda sasa kuzungumza na serikali. Mimi nadhani hatua muhimu, tumefika hatua sasa, sio mambo ya kulalamika, sio mambo ya kulumbana. Anayekwenda kule awe na mawazo kuhusu matatizo anavyoona na jibu lake litakuwa nini. Watoe mawazo sasa, tunamalizaje haya matatizo.
Je, mpaka hivi sasa unavyoona, pamoja na kuundwa hichi kikosi kazi ambacho kinashughulikia maoni ambayo yamependekezwa katika mkutano wa baraza la vyama vya siasa, una imani nacho?
Mimi na matumaini makubwa sana, na matumaini makubwa kwamba sasa tumeanza kukaa pamoja kuzungumza, tukubaliane, tufikia maridhiano, tumalize haya matatizo ya kisiasa.
Kwa uzoefu wako, unafikiri nini kifanyike ili kutuondoa katika mkwamo huu wa kupata katiba mpya?
Natumaini watazungumza katika huu mtiririko sasa, ni lini tuikamilishe, yaani twende kwenye kura ya maoni. Lakini kwa kuwa imekaa muda na kuna mambo mule inabidi yarekebishwe, wanaweza pia kuweka utaratibu wa kurekebisha yaliyo katika katiba inayopendekezwa. Na hiyo haihitaji tena sijui kurudi kwenye tume ama kwenye bunge maalum. Hapana, sheria ile ipo, kwa sababu mchakato huu unaongozwa na sheria. Wanaweza kufanya mabadiliko kwenye sheria ile wakapata utaratibu mwingine wa kurekebisha hii katiba inayopendekezwa, kisha wakapeleka kwa wananchi wakaipitia. Sasa kwa sasa hivi najua ni ngumu kufanya kwa sasa hivi kwa sababu kura ya maoni ni uchaguzi. Ni lazima viongozi wazunguke nchi nzima wakiwaeleza wananchi nini kiko katika katiba ile, na waone kama wakubali ama wasikubali. Sasa hiyo katika hali yetu hii kwa sasa hivi, kwa sababu ya corona hatuwezi kufanya hiyo. Na pia tuko katika matatizo ya kiuchumi, inawezekana hatuna uwezo. Lakini haya matatizo tutatokana nayo. Sasa viongozi wakae waamue. Mimi matumaini yangu ni kwamba wataamua tuikamilishe kabla ya uchaguzi unaokuja.
Kuna swala la ambalo limezua mjadala hivi sasa kuhusiana na tume huru, wengine wakisema katiba kwanza, wengine tume huru.
Kuna tatizo kubwa, naona kuna marumbano, sijui kwa nini, mimi sielewi. Unajua tume ya uchaguzi ni inatokana na sheria. Kuna sheria ya uchaguzi ndio inayounda, ndio tume imetajwa kwenye katiba, lakini kueleza shughuli zake ina sheria. Na kama kuna matatizo yoyote, hiyo ingeweza kufanywa wakati wowote. Sio lazima mpaka ije katiba mpya ndio mnaangalia tume. Hapana. Unajua sheria zote zinazotungwa msingi wake ni katiba. Sasa fikiria miaka 5 itunga sheria ngapi? Nyingi tu. Sasa kwa nini tukifika kwenye hii ya tume mseme ndio mpaka katiba mpya? Hapana.
Unadhani Mheshimiwa Warioba, ni tume yenye mfumo gani hiyo ambayo itakuwa huru na itakubalika na watu wote?
Utaona katika katiba inayopendekezwa sasa hivi wajumbe wa tume wanateuliwa na rais moja kwa moja, yeye ndio anatafuta. Mapendekezo tuliyofanya ni kwamba rais bado ataendelea kuteua wajumbe, lakini hateui anavyopenda. Zinawekwa sifa za watu ambao wanaweza kuwa wajumbe wa tume. Usipokuwa na sifa hizo, Huwezi kuingia kwenye tume. Kisha wanaomba, wakiomba kuna chombo kitakachowachuja chini ya jaji mkuu. Kutakuwa na kamati ambayo itawachuja. Ikishawachuja ndiyo inatoa majina, inampelekea rais. Unaweza kuteua wajumbe kutokana na orodha hii. Kwa hiyo utakuwa umepata watu ambao wana uwezo na uzoefu na ujuzi wa kuendesha mambo ya uchaguzi.